Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Yanga Sports Club ambao kwenye draw ya CAF kwenye hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup mwaka 2022 2023 wameangukia mdomoni mwa Rivers United, na katika kuhakikisha kwamba maandalizi yanakamilika tayari wachezaji wa Simba wote wametakiwa kurudi kambini kuhakikisha kwamba wanaanza kufanya match preparation, kwa sababu Yanga hawataki kupoteza muda hata kidogo. Kwa hiyo tayari wachezaji wote wametakiwa kurudi kambini mara moja ili kuhakikisha kwamba maandalizi yanaendelea. Na Yanga wameshatamka wazi kwamba mechi ya nusu fainali, mechi ya robo fainali ambayo wanaenda kuicheza hivi sasa, yani sio kitoto, lazima wahakikishe kwamba wanakuwa wanaweka rekodi nzuri zaidi ya kuweza kufika hatua ya nusu fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana wamewataka wachezaji wote kurejea kambini, hata wale ambao walikuwa wanatumikia timu zao za taifa na walikuwa bado hawajarejea wametakiwa kufika mapema zaidi. Yanga wanakutana na Rivers United katika hatua ya robo fainali, mechi ambayo inachukuliwa kwa ukubwa zaidi, na mimi pia naichukulia kwa ukubwa zaidi kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima ya Yanga kwamba wanaishia robo fainali au wanaendelea hatua ya nusu fainali. Lakini kwangu mimi naona bado Yanga wanayo nafasi ya kuendelea na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika endapo watajipanga vizuri na kuweza kufanya maandalizi ya mechi vizuri, na kama wataenda kwa kuwaheshimu Rivers United, wasije wakachukulia poa, wajue kwamba Rivers United ni timu kubwa, ndio maana ipo kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba wanaimarisha maeneo yote muhimu ya timu, ikiwemo maeneo ya ushambuliaji, ulinzi, mambo ya kule left wing, right wing. Lazima wahakikishe kwamba maeneo yote yanakuwa sawa. Sina wasiwasi na kikosi cha Yanga katika michuano ya kimataifa kwa hivi sasa kutokana na kwamba wameonyesha katika hatua ya makundi kwamba wanaweza wakafika hatua kubwa. Wamefunga vigogo ambao watu wengi walikuwa hawategemei kama wanaweza kawafunga, lakini Yanga wamethibitisha hilo. Kwa hiyo mwaka huu Yanga kikosi wanacho kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba wanawaheshimu Rivers United. Na katika mechi hii hapa ni kwamba faida ya Yanga wanakuja kumalizia mechi nyumbani. Wanaanzia kwanza kwa Rivers United afu baadaye wanakuja kumalizia mechi nyumbani hapa. Kwa hiyo itawapa wepesi kiasi katika kuhakikisha kwamba wanapanga vizuri ile game plan ya kutakuwa na urahisi fulani hivi, kwa maana kwamba wakienda labda kwa Rivers wakatafuta draw au ushindi, afu wakija nyumbani huku wanaweza wakamalizia ile game plan yao. Lakini kinyume na hapo, Yanga wasipojiandaa vizuri watambue wazi kwamba mwisho wao utakuwa robo fainali, na mapambano yao yote waliokuwa wanafanya, maandalizi yao yote yatakuwa yamesha hapo. Japokuwa Yanga tayari walishatamka kwamba hayo yote yanayotokea ni bonus. Wao lengo lao kuu kwa mwaka huu ilikuwa ni kufika kwenye hatua ya makundi ambayo tayari wamekwisha kuvuka. Kwa hiyo yanayotokea huko mbele ni bonus tu, lakini ni matamanio yao kuona hizi bonus zikiendelea, yani kwa mashabiki waone kwamba wanafika mbali zaidi, ikiwezekana kuweza kufika hatua ya fainali kabisa, kwa sababu mwalimu mzuri wanaye Profesa Nabi, kocha anajitahidi sana kutengeneza kikosi bora na cha ushindani katika michuano hii ya kimataifa, lakini pia hata upande wa ligi ya ndani, jambo ambalo linazidi kuwafariji wengi wafuatiliaji wa soka na wadau wa Yanga hapa nchini Tanzania. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaiona wapi nafasi ya Yanga mwaka huu katika michuano ya kimataifa? Naomba kupitia eneo la kutolea maoni hapo uweze kunijuza. Wewe unaonaje? Wanaweza kafuzu kwenda nusu fainali au ndo hatua yao inakomea kwa Rivers United?
Na unipe sababu kwa nini. Naamini wengine pia watajifunza kutoka kwako kwenye maoni ambayo utakuwa umeniandikia hapo. Afu usiache pia kubonyeza neno subscribe ukiambatanisha na alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani, na utakuwa umefanya vyema. Kama Umela Media tunathamini sana uwepo wako. Asante.